Habari za wakati huu msikilizaji wa Uhuru FM, lakini pia mtazamaji wa Uhuru FM TZ. Nina furaha kukualika katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinazungumzia moja kati ya tukio muhimu sana hapa nchini Tanzania. Ni tukio ambalo limetokea miaka 62 iliyopita ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar na hatimaye kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tuna furaha lakini pia tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na mmoja kati ya wanahistoria nguli sana hapa nchini Tanzania, lakini pia mwandishi wa vitabu mbalimbali na tafiti mbalimbali za kihistoria. Ni mzee wangu Sheikh Muhammad Said. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Mimi si jambo,
Na furaha sana kukutana na wewe.
mimi zaidi, ila nataka nikuambie kitu kimoja, kuwa mimi nguli hapana bwana, mimi mwanafunzi tu bwana, sote bado tunasoma.
Nasoma, lakini kwa mtazamo wangu wewe ni nguli.
Sasa tusibishane katika hilo. Mimi nimekusikiliza, nashukuru, asante bwana. Naam, kama unaona hivyo, naam bwana,
Nashukuru unisikiliza.
Naam,
Kubwa zaidi tunazungumzia historia kubwa ya nchi ya Tanzania, historia ambayo imeandikwa katika vitabu mbalimbali, huenda vya hapa nchini Tanzania, vya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla kuhusiana na muungano huu.
naam.
Lakini kabla ya kuendelea, mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia Uhuru FM TZ, mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia redio yetu ya Uhuru FM. Jumapili ya tarehe 26 mwezi 4 mwaka 1964 ndipo muungano huu ulipotokea. Kwa wakati huo, kumbukumbu yako inakukumbuka ulikuwa katika mazingira gani wakati Tanganyika na Zanzibar zinaungana?
Kwanza nataka nikuongeze kitu kimoja hapo uliposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwalimu wangu mimi wa historia, na huwa mimi nikisikia natafutwa kwa kipindi cha historia Zanzibar humpigia simu.
Tanzania.
Basi jana nimempigia simu, katika mazungumzo akaniambia, Mohamed, sijui kwa nini unasema Jamhuri ya Tanzania, si sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu alikuwa na mbali akaniambia hata pale Umoja Mataifa vile viti vilivyokaa, akisema pale kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo United States.
Tanzania. Oh.
Kwa hiyo mwalimu wangu akisikia hilo atafurahi kuwa nimekupongeza kwa kukumbuka jambo hilo. Mimi siku hiyo naikumbuka sana, nilikuwa na umri wa miaka 12. Mimi nimezaliwa mwaka wa 52. Na tulikuwa tunajua kama na msafara wa rais wakati wa Mwalimu Nyerere kama unapita, si tukaenda gerezani. Uhuru ndio barabara kubwa pale na ambayo ilikuwa inatenga Kariakoo kule na huku gerezani. Watoto tunakwenda pale kutizama ule msafara wa Mwalimu Nyerere ukipita. Sasa siku ile nadhani walikuja kutia saini muungano, wamepita pale katika gari ya wazi. Mimi na wenzangu wengi tulikuwa pale tunatizama ile msafara ule unapita huo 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 unakuwa na zake kulu. Kwa siku hii naikumbuka sana mpaka leo. Naam.
Na katika hiyo kumbukumbu ya kuikumbuka siku hiyo, mazingira yalikuwaje? Kwa sababu ni tukio ambalo ni kubwa sana kwa kuunganisha kwa maana Tanganyika na Zanzibar. Watu walikuwa na taarifa juu ya tukio hilo kwa kipindi hiko, kama unakumbuka?
Mimi nilikuwa mdogo, lakini baada ya kufanya utafiti katika historia ya Zanzibar nikaja kujua kuwa si watu wengi walikuwa wanajua nini
Inaenda kufanyika.
kinafanyika. Yaani walikuwa kama watu ambao wameshtukizwa. Naam bwana.
Na mtazamaji wa Uhuru FM, msikilizaji wa Uhuru FM, kama ambavyo nimekuambia, Sheikh Muhammad Said huyu ni mwanahistoria ambaye ana mambo mengi sana. Nadhani mazingira ambayo unatazama muda huu, bila shaka tunaamini maarifa ya mtu pamoja na kuzaliwa kwake, lakini yapo katika vitabu. Katika vitabu kuna maarifa mengi kweli kweli, na bila shaka hapa mezani, kabla ya kuendelea, kuna vitabu vya kila aina, lakini akaamua kutuwekea mezani vitabu ambavyo vinahusu mada ambayo tunaizungumzia leo, kwa maana muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Naam.
Mtazamaji ambao anatutazama, Kwa kifupi tu naona kuna vitabu hapa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kuna hizi pia cha kimeandikwa Development as Rebellion cha Julius Nyerere, pia ni nadhani biography ambayo amezungumzia pia.
Hiyo ni biography yake, ni vitabu vitatu hivi biography yake hiyo Mwalimu Nyerere.
Kuna volume 1, 2 pamoja na 3. Na hii ina Mwalimu Nyerere Photographic Journey.
Hiki kitabu cha picha cha Mwalimu Nyerere.
Kuna picha tu ambazo zipo humo.
Oh, kwanza nitakuonyesha picha moja muhimu sana. Lakini nachotaka kukuambia ni hiki. Historia ya muungano wa baina ya Tanganyika na Zanzibar ni historia nyeti, kwa sababu huwezi kwenda kwenye muungano tu, lazima uje nyuma kwanza.
Na Zanzibar.
Ni kuwa utaanza na vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifahamiana na Karume.
Karume.
Sasa hapo unakuja katika uhusiano uliokuwapo baina ya ASP na TANU.
Tano.
Hiyo 57 bado ASP haijaundwa bado. Kuna African Association na kuna Shirazi Association.
Shirazi Session. See.
Sasa walipokuja kuungana na kuna mkono wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ukienda kwenye kitabu cha Saadani Abdul Kandoro, Wito Uhuru, kuna picha inamwonyesha yuko Bititi, yuko Ali Mwinyi Tambwe, yuko Mzee Maneno Kilongora, yuko Saadani Abdul Kandoro na viongozi wengine, wazee wengine watano wamekwenda Zanzibar kuifanyia kampeni ASP. Sasa si historia ambayo nyepesi nyepesi, ni historia nzito ambayo ina mambo mengi. Pengine unaweza kuuliza, mbona sasa hawa ambao wewe unawataja walikuwa watu mstari wa mbele katika kuundwa kwa ASP na kuunganishwa na Afro Shirazi, mbona popote hatuwaoni?
Yes. Nadhani. Sahihi.
Mfano nitakwambia Ali Mwinyi Tambwe, na nadhani wewe ile jina ndio kwanza leo unalisikia.
Nasikia.
Ali Mwinyi Tambwe, Ali Mwinyi Tambwe. Ngoja nikuoneshe picha hapa. Hii picha muhimu sana bwana. Naona picha Mwalimu Nyerere. Hapo wako Ikulu hapa.
Ikulu.
Siku ya kutia saini makubaliano ya muungano. Hapa unamwona Mzee Karume huyu,
Aya. Na Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere. Hapa unamwona Oscar Kambona,
Kambona.
huyu Boke Munanka, huyu Abdalla Kasim Hanga, huyu Abdulaziz Twala, huyu ni Ali Mwinyi Gogo. Watu muhimu kabisa katika historia ya muungano.
Historia.
Mwalimu wangu ananiambia, Mohamed, katika kitu ambacho mimi siku zote nikitizama picha hii ya mapinduzi nasikitika ni kuwa Mzee Karume kauliwa, Kasim Hanga kauliwa, Abdulaziz Twala kauliwa, na hawa wote walishiriki katika muungano.
Katika ule muungano.
Anasema ni historia ambayo inasikitisha. Sasa na sisi tuna historia rasmi, na historia rasmi ndo inaleta matatizo makubwa, kwa sababu katika historia ya muungano au tuende katika historia ya mapinduzi, popote umsikii Kambona ametajwa, popote umsikii Kassim Abdalla Hanga ametajwa, popote umsikii Abdulaziz Twala ametajwa, wala umsikii Ali Mwinyi Gogo ametajwa. Wanatajwa wale viongozi wakubwa tu peke yao, lakini hawa wote walikuwa na kazi kubwa katika historia ya ya muungano na katika mapinduzi. Naam.